Laylatul
Habari za wakati mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo ndio tarehe 15 mwezi wa 5, siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu kubwa. Baitul Hilwa ni leo, usiku wa burudani, usiku mzuri kabisa ambapo tuliusubiria kwa siku nyingi sana. Hii yote ni baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sasa sita imekwisha, tuko mfungo mosi. Leo ndio siku ambayo ilikusudiwa, ilisubiriwa, lakini tu nikwambia wewe ambaye unaliangalia tangazo hili kwa sasa, tiketi zimekwisha. Kitakachofanyika hapa ndani ni kuangalia tiketi tu zile ambazo tayari zilishanunuliwa kwa siku za nyuma, siku ambapo wewe ulifuatilia matangazo yetu kupitia Babdeo Miladu na mitandao mingi ya kijamii. Hapa ni nje, lakini tuangalie ndani, labda mara tu baada ya hivi kipi ambacho kimeandaliwa ndani. Ungana nasi moja kwa moja tuweze kujulia haya yaliyojiri.
Hilwa, Laylatul Hilwa, Hilwa, Laylatul Hilwa.
Mtazamaji wa Babdeo Miladu, nikwambie tu siku ikiwa imefika. Nyuma yangu kama hivyo ambavyo unaona, huu ndio ukumbi mkubwa wa Diamond Jubilee Upanga jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu tamasha kubwa hili la Lailatul Hilwa likiwa limeandaliwa hapa kufanyika, likiwa ni tamasha hili la tano toka kuasisiwa kwake. Nyuma yangu kama hivyo ambavyo unaona, hii ni mandhari ikiwa imeandaliwa kwa namna ya kipekee. Kushoto kwangu kama hivyo ambavyo ukiangalia viti hivi ni viti vyekundu, lakini pia nyuma yake kukiwa kuna viti vyeupe, lakini pia wakiwa wamepanga kwa ule mpango kama tiketi ambavyo zilikuwa zimeuzwa, kuna royal na regular, lakini pia kuna tiketi maalum za VIP. Na huku kama hivi ambavyo unaona ni viti maalum hivi vikiwa vina cover za njano maalum kabisa ama cover za gold labda tuseme hivyo. Na likiwa ni tamasha hili la tano toka kwa Siokoke, nimekutana na mmoja wa waimbaji mahiri. Huyu ni Mr. Koba, wenyewe hupenda kumuita mtoto wa Tandale. Labda Koba, watu wanajiandaa saizi kuja hapa kuja kuangalia tamasha hili. Vipi mmejiandaa kwa upande wenu?
Walillahi alhamd, sisi tumejiandaa kwa ajili ya kama vile jina lile linalosema Lailatul Hilwa, usiku wa furaha, na tumekusudia kuwafurahisha watu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana watu kuwafurahisha wenzao, na sisi Nasaha Crew hii ni katika moja ya nia yetu kuhakikisha watu wote wanafurahi. Unajua, kawaida imezoeleka kwamba Waislamu wao katika ile furaha yao basi hawana furaha, wao ni wanyonge. La, Waislamu wanaweza kufanya furaha, na hapa kuna tofauti ya vitu viwili, kuna kufurahi na kuna maasi. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanadhani furaha ni kuasi. Sasa sisi tunataka kuwaelekeza watu duniani kuwa hapana, furaha ni kitu kingine na maasi ni kitu kingine.
Labda Koba kutoka Nasaha Crew, hili ni tamasha lenu la tano toka kuasisiwa. Kipi ambacho labda kimeongezeka ama kimepungua?
Hata ukitazama ile stage, sisi stage yetu mara nyingi tokea tuanze ilikuwa inachukua watu wasiopungua 15 au 12. Lakini leo hii mwaka huu 2022 tamasha hili linachukua watu jumla, watu wa yani wataalamu tu ama mafanani pale juu ya stage ni watu wanafika takriban 50 au 45.
Shukrani.
Asante.
Huyu ni mmoja wa waimbaji ambao yuko hapa na ameweza kuzungumza. Basi tuelekee moja kwa moja kwanza kwenye stage tukaiangalie pia jinsi ambavyo imenakshiwa, na pia kwa mbali ukiwa unavisikia vyombo hivyo vikiwa vinaendelea na watu wakiwa wanafanya ile home up ambayo ina watu wamejipanga kweli kweli, ukiangalia stage ikiwa imejaa imenona. Nitakufikisha tu sehemu ambayo labda utaweza kuyapata moja kwa moja. Nikwambie tu labda mtazamaji, nikiwa napanda nikwambie tu hii ni Nasaha Crew ikiwa ni tamasha lao la tano toka kuasisiwa, na wamepanga mara tu baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia funga ya sita imekwisha, na nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona stage ikiwa imenona, waimbaji wakiwa wamejipanga, maukti wakiwa wamekaa upande wao, lakini pia wanaume wenzangu makina baba nao wakiwa wamekaa upande wao. Hakika si siku ya kukosa. Leo tarehe 15 mwezi wa 5 2022, sawa na mwaka 1443 mwaka wa Kiislamu. Hebu tuangalie kidogo hapa.
Ukiwa unaendelea kuyafuatilia wakiwa wamejipanga kila mmoja na chombo chake, wanafanya sound check kama vile ambavyo tumezoea, kila mmoja kwa namna yake. Hii ni accordion. Hii ni accordion kwa wale ambao wanaijua, lakini pia yuko mzee wa kinanda pale ama keyboard akiwa anapapasa nazo keyboard zake mbili, na zote hizi ni Yamaha, huku anatikisa mguu taratibu taratibu kuhakikisha kwamba, na yote haya unayapata kupitia Babdeo Miladu Online TV. Tutakuwa mubashara pindi tu muda utakapokuwa umefika saa 2 kamili za usiku. Nyuma ya kamera yuko Babdeo Miladu, lakini mimi ni Sheikh Mungia nikikwambia twende moja kwa moja. Hii ni Nasaha Crew. Stage kuu ama main stage, stage maalumu hii ya waimbaji, watu wa vyombo, lakini pia nikikwambia kwamba muda ni huu sasa wa kuweza kufika ukumbi huu wa Diamond Jubilee kuja kushuhudia Nasaha Crew kipi ambacho wamejiandaa katika usiku huu wa furaha kwa Waislamu wote waliopo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Hapa niko na mmoja wa watu ambaye anatumia kifaa maalum hiki, atazungumza mwenyewe ni kifaa gani na jina lake na vipi amejiandaa. Labda tuanze na wewe, jina lako na kifaa hiki ambacho unatumia ni kifaa gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suleiman Salim, wengi wamezoea kuniita Munta au Suleiman Munta. Mimi ndani ya kikundi cha Nasaha special yangu ni nai au flute, na ndio kifaa ambacho ninachotumia ndani ya Nasaha Crew.
Labda hapa tunaona tofauti, tushazoea zile za kwenye kaswaida na nini, lakini hii ni tofauti na zile bomba maalum. Hii ni kama mti. Kwa nini imekuwa hivyo?
Hii ni special zaidi, na asili ya nai au flute yenyewe ni kutengenezwa katika material ya mwanzi. Kwa hiyo hii ni miti jamii ya mianzi ndio ambayo imetengenezewa hizi flute.
Kumekuwa na utofauti mwaka huu na miaka mingine iliyopita, ikiwa huu ni mwaka wenu wa 5 toka kuasisi kwa tamasha hili. Labda kipi ambacho nakiona mabadiliko makubwa na sasa mmepiga hatua ama mmerudi nyuma kidogo?
Alhamdulillah, mpaka tulipofikia hatujarudi nyuma, bali tunakutana tuna baadhi ya changamoto, lakini mpaka kufikia hapa nadhani hata watazamaji na wewe pia mtangazaji utashuhudia kwamba tumeendelea na tumenyanyuka kiasi fulani alhamdulillah, kutoka tulipotoka mpaka sasa tulipofikia alhamdulillah, na watu wategemee performance ya ubora na ya hali ya juu na ya kisasa ya kipekee zaidi kuliko zile zilizopita inshallah.
Shukrani.
Alhamdulillah.
Watu wategemee performance ya kisasa ya ubora, lakini pia hapa kwa maelekezo tu nikagundua yupo teacher ambaye anahakikisha kwamba haya mambo yanafanyika. Mtazamaji wa Babdeo Miladu, hapa niko na mwalimu labda niseme kutoka Nasaha Crew. Huu ni mwaka wa 5. Labda mwalimu, nikija kwako, kwanza jina lako, watazamaji wanataka wakufahamu na nini ambacho wakitegemea kwa mwaka huu.
Mimi naitwa Fadhil Muhammad. Mwaka huu nafikiri ni tofauti na miaka yote ambayo imepita. Sasa hivi unaona tuna orchestra sasa hivi, tofauti na miaka iliyopita. Kwa hiyo tutarajie ni kitu kizuri zaidi tofauti na miaka iliyopita.
Nimeona hapa kuna vyombo zaidi ya 40, yani nikimaanisha watu wa vyombo ni zaidi ya 40, mbali na waitikiaji na waimbaji. Kwa nini mwaka huu umekuwa na watu wengi sana?
Ni kusudio ni jambo liwe kubwa zaidi, na kusudio letu ni katika namna ya orchestra manake. Mwanzo lilikuwa tuko kidogo violin 2, 3, lakini sasa hivi kuna violin zaidi ya 11 au na 2, percussion zimeongezeka kule na ngoma. Yaani lengo ni kwamba jambo liwe ni kubwa zaidi na sound iwe ni nzuri zaidi tofauti na mwanzo.
Na toka kuasisiwa huu ni mwaka wa 5, labda hamjapata maoni yoyote kutoka mikoani, watu wanawahitaji Nasaha Crew mikoani. Hili mmejipangaje labda upande wenu mwalimu?
Mwisho juzi tulikuwa tumeenda Zanzibar, wakahitajia pia Zanzibar ile jambo tulifanya, ambapo si wengine tunakotokea kule. Maoni yapo, lakini nafikiri hili zaidi ni kwa uongozi. Kwa sababu uongozi wao ndo wanapata maoni mwanzo kuliko sisi, kwa sababu hizi taarifa sisi tunazipata kwa uongozi pia kwamba sehemu fulani wanahitajia, sehemu fulani, hata Bukoba pia wanahitajia hili jambo. Kwa hiyo nafikiri uongozi hii ni pahala pake, tutawafikishia zaidi.
Watazamaji, maoni yenu yanafika na uongozi wanayapokea, lakini pia niko hapa na kifaa kingine. Ukiangalia kwa mbali unaweza kusema hili ni gitaa. Mimi naita gitaa, lakini sijui kama ni gitaa. Mwenyewe mtumiaji wa hili ama mtaalamu wa hili atasema hili gitaa ama sio gitaa. Labda tuanze na jina lako na hiki ni kifaa gani?
Kwa majina naitwa Ustaz Muhammad almaruf Ustaz Maugud, au wengine wamependelea kuniita Zaid El Maug.
Majina ya kiutani hayo, majina ya kikazi.
Au ni majina ya lakabu ya kikazi, iko hivyo.
Na hii ni gitaa au ni nini?
Hii haitwi gitaa, hii inaitwa violin.
Isipokuwa hii ni inaitwa violin 5 string. Hii ni tofauti na zile violin ambazo watu wamezoea kuzipiga au kuziona. Sababu violin hii tofauti yake, hii ina nyuzi 5 ambayo sio kawaida kwa violin. Violin kawaida huwa ina nyuzi 4 tu, ambayo hizi pedeli huwa ni 2 na huku 2, lakini hii imeongezeka moja. Kwa hiyo imekuwa 5. Kwa hiyo kidogo sound yake iko tofauti na violin ya kawaida.
Nini akitarajie mtu anategemea kuja leo katika kuangalia tamasha hili la usiku wa furaha?
Tayib. Ama kwamba niwaambie wengi katika watu wetu na katika mashabiki zetu kwamba watarajie kuna vingi mno vya surprise na kuna vitu vingi mno ambavyo ni vizuri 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 ambavyo tutafanya hapa. Inshallah naamini watafurahi zaidi ya miaka iliyopita.
Hebu wape burudani kidogo ya violin, iweke kidogo kama ni begani hapo. Ehe. Mpaka umeme iko on.
Okay, go on. Bas, naweza kupiga.
Twende nayo. Hii ni Nasaha Crew na tamasha hili ni tamasha la tano toka kuasisiwa kwake. Tumemsikia hapa mmoja wa waimbaji Mr. Koba akisema hii ni furaha ya Waislamu kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kumalizika kwa funga ya sita. Jiandae tuje hapa tufurahi kwa moja. Huu ni usiku wa furaha, Lailatul Hilwa, usiku maalum kabisa ukiandaliwa na Nasaha Crew. Mimi ni Sheikh Mungie kutokea hapa Diamond Jubilee. Nyuma ya kamera yuko Babdeo akisimamia Babdeo Miladu Online TV. Twende tujumuike pamoja.
Babdeo Miladu Online TV pamoja nawe katika.